Mambo vipi mdau wa burudani kutoka BigBongoTV. Sasa bwana, huko Kenya kumechafuka na inasemekana kwamba msanii wa singeli kutoka hapa Bongo 255, ni kumaanisha Dulla Makabila bwana, amevamiwa na moja kati ya wachekeshaji maarufu pale 254 Tumbili, na tetesi zinasema kuwa kulikuwa na mapigano ya kurushiana maneno makali. Lakini je, nini hasa kimetokea? Kaa hapa nikujuze kila kitu. Tukio lilipoanza bwana, ni baada ya Dulla Makabila kuonekana akila maisha na mrembo na mtangazaji maarufu wa Kenya, nikimaanisha Azeezah. Jambo hili lilionekana kumkera Tumbili ambaye aliamua kufunga safari mpaka kule Dulla alikofikia. Kwenye video zilizosambaa, Tumbili anaonekana akipiga kelele na kutaka kuingia ndani kwa nguvu akidai Dulla amevuka mipaka kwa kumchukua mrembo huyo wa 254. Walinzi walilazimika kuingilia kati kuzuia fujo hizo, huku Dulla akionekana kushangazwa na tukio hilo. Lakini sasa kabla hujapata pressure, please calm down ile kirema. Ukweli ni kwamba huu ni mchezo wa mjini. Wadau wamebaini kuwa tukio hilo lilipangwa, yani ni kiki kwa ajili ya kutengeneza maudhui ya YouTube. Dulla na Tumbili bwana ni washikaji wa muda mrefu, na mchezo huu umelenga kukuza jina la Dulla Makabila huko nchini Kenya, wakati huu akifanya media tour yake kwa wimbo mpya aliotoa na Savara. Ni drama safi ya kutafuta views bwana, na Dulla yuko salama kabisa, hajaguswa hata unywele. Wasanii wa sasa hivi bila kiki bwana, mambo hayaendi, na Dulla Makabila amethibitisha kuwa yeye ni fundi wa haya mambo. Je, unadhani hizi kiki za kuvamiwa bado zina mashiko kwa mashabiki au watu wanashtuka? Dondosha komenti yako kupitia comment section hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe, like, share, turn on notification ili uzidi kupata update ya matukio mbalimbali yanayojiri every time. I'm out.